Mheshimiwa Waziri, katika kitabu chako pia umeeleza masuala ambayo unadhani na unaamini kwamba yatakwenda kusaidia kuimarisha ukusanyaji wa kodi, ikiwemo katika ukurasa wa 83 kwamba mtaendelea kusimamia matumizi ya mfumo wa kukusanya kodi wa kielektroniki, Electronic Physical Device Management System. Ninapongeza, lakini hata hivyo Mheshimiwa Waziri, mimi naamini Mheshimiwa Dr. Mpango na timu yako, hakuna kitu kingine nyinyi mnataka isipokuwa mnataka fedha. Huo ndio ukweli, na tena nadhani mnataka fedha za kigeni kuliko za madafu. Sasa kuna maeneo Mheshimiwa Waziri ambayo tungeweza kupata fedha za kigeni na hata fedha za madafu, lakini sisi hatujaweza kuya explore au hatujaweza kuya exploit, kwa maana kwamba labda hatujayagundua au tumeyagundua hatujaweza kuona kwamba anaweza kutupa fedha. Kuna kitu kinaitwa online transaction. Mheshimiwa Waziri, wewe ni mchumi na watu wengi wanaofuatia mambo ya online transaction. Nani anaweza kuniambia kwamba Alibaba ana duka la kuuza bidhaa au Amazon, mtandao wa Amazon? Hawana duka, lakini wao ndio wanaongoza kwa kuwa na matransaction ya mabilioni kwa mabilioni katika dunia. Sisi katika nchi yetu, pamoja na jitihada ambazo mheshimiwa unafanya, bado online transaction serikali haipati chochote. Nilikuwa ninashauri wataalamu wako wa mambo ya IT waangalie kupitia utaratibu gani au mfumo gani serikali itapata fedha kupitia online transaction, kwa sababu watu wananunua mabilioni kwa mabilioni ya dola zinakatiza duniani. Sisi hatuna ile kitu wanaita gateway ya kuweza kupata zile fedha. Kwa Mheshimiwa Waziri, mimi ninashauri tuone namna gani tunaweza tukafuruku tukapata fedha kupitia online transaction. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, sports, media and entertainment industry ni kati ya sekta inaongoza kuleta mafedha duniani, na hata sisi tunaona vijana waliojiajiri katika michezo na masuala mazima ya entertainment ambavyo imekuwa chanzo cha ajira, lakini pia sehemu ya kupata fedha. Sasa kuna michezo hii tunaita gambling na betting. Mimi nitazungumzia kwa sababu ni mtu wa michezo, nitazungumzia tu swala la betting. Ni aina ya mchezo ambao ni chanzo kikubwa cha mapato, na kama ilivyo katika online transaction, michezo ya betting iko duniani kote, Mheshimiwa Waziri. Na hapa kwetu tuna mambo tunaita local content. Local content maana yake ni kwamba watu wanaocheza mambo ya betting katika michezo, especially mpira wa miguu, basi wacheze katika makampuni ambayo yamesajiliwa hapa nchini na analipa kodi hapa nchini. Sasa ili wacheze, Mheshimiwa Waziri, ni lazima wachezaji wawe wengi, na ili wachezaji wawe wengi lazima terms ziwe friendly. Kinyume chake wachezaji wengi wanacheza mitandao ya kimataifa, ndio yale ambako ninarudi kwenye online transaction, serikali haipati chochote. Kwa ni afadhali tuka encourage, tukaweka mazingira ambayo yatakuwa rafiki, wachezaji watacheza wengi, serikali itapata cha kwake, kuliko mazingira yasipokuwa rafiki, wachezaji wanaopti kucheza betting za online ambazo ziko Uingereza, ziko Marekani, ziko India, ziko duniani kwa ujumla. Kwa hiyo kama nilivyosema nilipoanza, online transaction hata katika betting watu wanaopti. Sasa hivi mtu haendi Kariakoo, ananunua bidhaa online kutoka China, analetewa mpaka mlangoni. Vivyo hivyo katika michezo ya betting tumeona timu zetu za ligi kuu hazijapata wadhamini kabisa. Ligi kuu yetu imemalizika, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah tu, lakini kiukweli timu ambazo zimepata udhamini kubwa ni Simba na Yanga, na zenyewe zimepata kutoka makampuni ambayo ni ya betting. Kwa mimi ushauri wangu hapa, nadhani kwamba tutengeneze mekanizmu ambayo wachezaji watakuwa wengi, serikali itapata cha kwake na sehemu ya itakachopata, kwa sababu tumesema michezo ni ajira, tukigawe kiende pia kuwekeza katika michezo. Swala la pili ambalo pia ningependa kuzungumzia, Mheshimiwa Waziri, kama nilivyosema, bila shaka wewe unapenda fedha tena za kigeni. Ninataka nizungumzie jinsi ambavyo tunatumia mamilioni ya dola kuagiza bidhaa muhimu kama mafuta na sukari. Umetoa hatua mbalimbali katika kitabu chako ukurasa wa 60 na 62. Kwa mfano katika mafuta umeeleza hatua ambazo mnadhani kwamba zitasaidia kuchochea ukuaji wa viwanda ili tuzalishe mafuta ndani. Kadhalika katika sukari umetoa mwongozo ambao mapendekezo yako kwamba ili pengine nadhani kwamba tutapunguza gharama za bei ya sukari, basi ile tozo umetoa kutoka 100 kwenda 25 kwa sababu sukari ni bidhaa muhimu. Lakini Mheshimiwa Waziri, mimi ninaandikwa hapa, nimekuwa nikiliwasilisha kwenye kila wizara, iwe ya kilimo, iwe ya biashara, iwe ya kwako ya fedha, Ambalo linaelezea namna gani tutakwenda sisi kujikomboa kutoka kuagiza sukari kila mwaka nje. Mheshimiwa Waziri, Brazil inaongoza duniani, inaingiza mapato yanayofikia bilioni dola 6.5 na sukari yote duniani asilimia 30.9 inatoka Brazil. Imewezekanaje? Imewezekana kwa sababu wenzetu wamewekeza kwenye kitu kinaitwa small and medium scale sugar plants. Kuna maeneo, Mheshimiwa Waziri, kwenye hii pepa ambayo nimekuwa nikiisema, ambayo tunaweza tukapata sukari bila kuwa na gharama kubwa za uzalishaji, maeneo kama Kilosa, Manyara, Mara, Ruvuma, Dodoma, ambako unaweza kuwa na viwanda vidogo vidogo ambavyo kwanza uendelezaji wake unachukua muda mfupi kati ya miezi 8 hadi 10, lakini hata gharama zake za uwekezaji ni dola milioni 3 hadi milioni 10. Sasa leo hii tulikuwa na Mkulazi mwaka wa 4, mimi sisikii chochote. Sasa I don't know kama ni sabotage au nini. Kwa ushauri wangu mimi, ili tupate fedha za kigeni, manake lazima tuokoe kuagiza mabidhaa haya kama mafuta na sukari kwa kuzalisha hapa nchini. Mojawapo ya mekanizmu ya kuzalisha ni pamoja na ku encourage viwanda vidogo vidogo ambavyo halmashauri zinaweza zikatoa maeneo, serikali ikashirikiana na wawekezaji, tukazalisha sukari, baadaye tukapata fedha za kigeni ambazo tukisevu, Mheshimiwa Waziri, tutapeleka kwenye TARURA. Tunalalamika hapa kuhusu barabara, na mimi na kilio kikubwa cha barabara Mafinga. Mafinga ni kitovu cha uchumi wa mazao ya misitu. Tumejengewa kituo cha afya cha Ihongole, unafikaje? Barabara haipitiki. Sasa tutawezeje kuwa na barabara? Manake kwanza tuiongezee fedha TARURA, tutazitoa wapi? Ndio tunasema tuokoe kutumia fedha za kigeni kwa kuhakikisha kwamba tunazalisha mazao ambayo badala ya kuagiza bidhaa kila mwaka tunazalisha hapa. Tunazalisheje? Tuwekeze hata katika uzalishaji mdogo mdogo. Ninyi ni mashahidi, Mkulazi mwaka wa 4 inazalisha wapi? Na maeneo tunao, Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri, masuala haya ambayo mwisho wa siku yatatupa fedha za kigeni, tutaokoa matumizi ya fedha za kigeni ili kusudi tuweke kwenye hiyo miradi ya maendeleo ikiwemo kama ya barabara, ni jambo ambalo halikwepeki, na mimi najua ukikaa na wataalamu wako unaweza ukakaa na tukalifanyia kazi vizuri tukapiga hatua.